Serikali ya kaunti ya Kirinyaga imezindua mpango wa ukarabati wa barabara ili kurejesha miundo misingi iliyoharibiwa na mafuriko. Mpango huo unalenga kurahisisha usafiri ili kuwanufaisha wakulima wa eneo hilo na kupunguza changamoto zinazowakabili wanawake wakati wa kujifungua.
Ukarabati wa barabara unaolenga kurejesha miundo msingi iliyoharibiwa na mafuriko ya hivi majuzi umezinduliwa na serikali ya kaunti ya Kirinyaga. Mpango huo utahusisha kuweka alama na kuunda barabara za vijijini, huku Gavana Waiguru akisema kuwa utawala wake utatoa rasilimali kwa kazi ya ukarabati wa miundo msingi yote ya barabara iliyoathiriwa.
We will work with our team to make sure that the roads that have been damaged by the recent floods are quickly rehabilitated so that our people are not inconvenienced. We, however, acknowledge that there may be a challenge of allocation of resources, but we are working together with the County Assembly to reorganize and see that adequate resources are put in place.
Naibu Spika wa Bunge la Kaunti ya Kirinyaga ambaye ni mwakilishi wadi wa Mutithi Jinaro Njamumo amesema baadhi ya barabara zilizoharibika ni kati ya wadi za Mutithi, Tebere, Thiba, Wamumu, Kariti, Kangai na Nyangati ambazo hazikuweza kupitika kutokana na mafuriko na zinahitaji kukarabatiwa ili kurahisisha usafirishaji wa mazao hadi sokoni.
Tumeanza na hiyo njia ya kufanya ile inaitwa grading. Ile grading sasa ni kuondoa ile uchafu ambayo iko kwa barabara, na baadaye sasa tutakuja tuweke murram.
Wakazi wamepongeza mpango huo wakisema mpango wa ukarabati wa barabara utasaidia kurahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa.
Hii tunafurahia na tunashukuru sana Deputy Speaker wetu pamoja na gavana na wale wahusika.
Waathiriwa wa maeneo hayo wamewasilisha shukrani zao kwa serikali ya kaunti kwa kuanzisha mradi huo, kwani wanawake wajawazito hawatakabiliwa tena na changamoto wakati wa kujifungua na wakulima kuweza kusafirisha bidhaa zao kwenda sokoni kwa urahisi.
Wakati huu tunashukuru Mungu sababu ya vile mmetutendea, our governor and deputy speaker, what they have, vile wametufanyia wakati huu.
Wengi wa wananchi sasa wanasubiri kuona iwapo serikali itatimiza ahadi zake za kurejesha miundombinu iliyoharibiwa iwe kama hapo awali. Emma Mwangi, Runinga ya KU.